Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa 24seven Media? Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Niko hapa Azam Complex kwa ajili ya kushuhudia mtanange mkali ambao utaendelea kupigwa majira saa 1 kamili usiku. Lakini nikumbushe kuwa kwamba katika mechi takriban mbili zilizopita, Simba wamekuwa na rekodi mbovu ambapo wamepoteza mechi mbili kwa Azam. Leo nani ataenda kuchukua? Mimi na wewe hatujui. Nikukumbushe tu endelee kufuatilia 24seven Media kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za michezo na burudani ambazo zinaendelea kutokea hapa Azam Complex Chamazi.
Kimataifa.
Si Afrika.
Wewe level ya hapo haupo. Yaani level ya hapo haupo.
Mimi nimeenda group stage au sijaenda?
Ah, ngoja na sasa nakwambia,
Ila ndio alikuwa na alama nyingi.
Sijaenda group stage.
nisikilize, mimi nakwambia hivi, yaani tusizungumzie level yako ya hapo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sisi tuzungumzie kimataifa. Si ulikuwepo wewe? Ah, wewe si ulikuwepo?
Umechukua kombe? Wewe umechukua kombe?
Wewe jibu swala langu.
Nilikuwepo, nilikuwepo ndio.
Si ulikuwepo? Wewe katika Afrika unashika nafasi ya ngapi?
Katika Afrika sishiki nafasi yoyote.
Eh. Basi sasa una ubora gani?
Wewe una sasa wewe bora wakati kombe una.
Wewe una ubora gani? Wewe unapozungumzia ubora, mimi bora, mimi wa 10 Afrika.
Wewe bora wakati kombe una. Kombe una makombe mangapi?
Mimi nimeingia fainali, wewe umeenda wapi?
Una makombe mangapi Afrika? Wewe mshirika timu mbovu.
Yaani usibishane, unajua usiseme timbovu. Yaani twende kwa data.
Sasa hapa
Muhindi hii wanasema wanaitaka tena, wanataka tena wakiwa kwao.
Sisi sasa hivi waamue hata mechi, yani tukiwa wenyeji sisi, tukitaka tutafuata hapo hapo.
Ile
Hata yani tukiwa wenyeji tutawafuata hapo hapo.
hata mkiwa wenyeji.
washabiki, yani kwa mtindo huu washabiki watakuja wachache.
Tutawafuata, yani wao wachague uwanja. Yani wao wachague, yani wao
Kwa sababu gani? Unaona, wanaoweza kuafford shilingi 15,000 kutoka Msimbazi ni Wahindi peke yao.
Ni Wahindi ila wamelia viingilio viko juu.
Peke yao. Wahindi ndio nisikilize, narudia tena. Walioweza kuafford shilingi 15,000 washabiki wa Simba ni Wahindi peke yao. Unamwona huyu?
unajua
Hao wengine wako wapi?
Hatuwaoni.
Suma Suma, hilo kweli mimi nalikubali, ilikuwa sio haki.
Hawezi. Umeona chuma iko?
Sio haki ya kulalamika kiingilio. Ahmed Ally kakosea sana pale. Ahmed Ally kakosea sana.
Ahmed sikawasemea mashabiki wa Simba.
Waambie baba, waambie baba.
Kakosea sana. Unajua 15,000 ni kiingilio cha kawaida. Mtu ambaye ana afford aje uwanjani. Alafu kingine wewe ukilalamika, wao ndio wenyeji. Wao ndio wenyeji, wao ndio wanapanga.
Wana haki.
Sasa sisi hatuwezi kuingilia tukasema ilikuwa kubwa au ndogo, hiyo kakosea sana. Yaani hapo ni mkosoe.
Kawakosea. Nyie mlikuwa mnaweza kuafford.
Kakosea sana. Sana sana. Sana. Kwa sababu sisi washabiki wa Simba ndio washabiki ambao huwa hatuangalii kiingilio. Sisi kiingilio hata 50,000 tunaingia.
Hata weke milioni.
Mnaingia.
Hata milioni.
Hata weke milioni kichinjio hichi hapa.
Umeona bana? Tunaingia. Sasa mimi nilichoshangaa, kwa nini kalalamika?
Hata weke milioni.
Asema
Ilikuwa haina haja yeye kulalamika hilo swala.
watu wamenyong'onyeshwa na viingilio.
Yaani mimi mwenyewe nimenisikitisha kwamba kwa nini kajitokeza kulalamika kiingilio. Azam wana haki ya kupanga kiingilio kwa sababu wao ndio wenyeji. Sasa unajua sisi washabiki wa Simba ni washabiki bora. Sisi washabiki wa Simba ndo tunajazaga uwanja.
Sio wa bure.
Sasa leo kwa nini tulalamike?
Baba sio wa bure. Yaani washabiki lakini sio wa bure.
Si ndio nakwambia? Sasa kwa nini leo tukae tulalamike?
Alalamiki mtu hata weke milioni.
Hatutakiwi kulalamika.
Natakiwa muingie tu.
Wewe kama huyu ndugu yangu anavyosema, hata milioni tutaingia.
Tunaingia hata weke milioni. Hata weke milioni tunaingia.
Mtaingia tu.
Tunaingia. Sisi tunaipenda Simba yetu.
Sasa wewe unaona kuna washabiki wa Azam hapa. Kuna washabiki wa Azam hapa.
Sisi unajua hata matokeo yakiwa mabaya, sisi tutajaza uwanja. Lakini upande wa pili wanafanya vizuri lakini uwanja hawajazi.
Tuzungumzie mchezo wenu wa leo dhidi ya Azam FC. Azam FC wanasema wanataka tena wakiwa kwao, waishazoea.
Mimi nasema hivi, mimi nimekuambia nini? Kwamba hata wao sisi tukiwa wenyeji wakituambia tuje tucheze hapo tutacheza.
Mtacheza tu.
Unajua swala lililopita na sasa hivi ni tofauti. Unajua Suma, huwa kila siku naongea Hasani kwamba usajili wa dirisha dogo imelipa. Na hiyo usajili wa dirisha dogo tunatamba nayo. Unajua usajili wa dirisha dogo waliosajiliwa wote wameingia kwenye kikosi.
Asante.
Kwa hiyo tuna imani na kikosi chetu.
Leo mna imani?
Na kikosi chetu.
Leo anakuja
Anaitwa Libasa nani?
Na huyu leo tunamlamba.
mna
Mapema analambwa.
Huyu tunamlamba sana leo.
maneno hayo.
Nakwambia huyu tunamlamba sana leo.
Mapema.
Azam hawa.
Yaani tutamlamba sana.
Mapema.
Tutamlamba sana.
Leo
Mapema.
Yaani tunamlamba kuanzia chini mpaka juu.
Chuma
Azam wao.
Tutamlamba sana.
Sehemu hizi Azam
mapema.
Leo tutamlamba.
wana Feisal Salum
Mapema.
Nakwambia hivi kuanzia chini mpaka
Feitoto.
Mapema.
tunamlamba.
Wana Feisal Salum Feitoto.
Yaani hamna chochote Faisal wala nani, Fei nani bana?
Feina.
Yaani wao waje leo tuwakomeshe.
Asisti hata Bruno anazo. Bruno Fernandes anazo.
Leo tutawakomesha.
Leo mtakomesha.
Tunawakomesha, tunawalamba vizuri sana.
Maneno hayo.
Nakwambia utahifadhi hayo. Utahifadhi.
Ikiisha usikimbie.
Baadaye mechi utanitafuta.
Baba chuma ni ngapi?
Yasija akaanza maneno.
Yaani Suma, unajua ndugu yangu, Sisi muhimu.
Chuma ni ngapi baba? Chuma ni ngapi? Sawa.
Sisi muhimu ni pointi tatu basi.
Tatu.
Hata goli moja.
Fresh tu.
Basi inatosha. Sisi tubebe pointi hizo zinatutosha.
Pointi tatu. Maneno sio tukakimbiana.
Wewe utanitafuta.
Sio ukakimbiana.
Wewe utanitafuta. Utanitafuta.
Mapema.